Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tume ya Madini itaendelea kuimarisha zaidi usimamizi wa sekta na kuhakikisha kuwa mchango wake katika pato la taifa unaendelea kuimarika na unafikia 10% ifikapo 2025 kama ilivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Kuna malengo ya serikali ambayo yanasema kwamba sekta ya madini ifikapo 2025 tuwe tuna mchango wa 10% ambacho sio kitu kidogo. Mnaweza mkaona namba 10 ni ndogo, lakini sio ndogo, ni namba 10. Tunaelekea huko sasa hivi. Kwa hiyo naomba mweze kulielewa hilo. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya makampuni na watu binafsi walioaminiwa na serikali na kupewa leseni wameshindwa kutekeleza masharti ya leseni kwa mujibu wa Sheria ya Madini sura 123. Tunawapa leseni, lakini leseni hizo hazifanyiki kazi na mara nyingine zikifanyiwa kazi hazitoi maduhuli serikalini. Hivyo Tume ya Madini inatoa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 19, yani leo, Julai 2023 hadi tarehe 25 Julai 2023 kwa wamiliki wote wa leseni kutekeleza masharti ya leseni zao kwa mujibu wa sheria. Naomba tuelewane hapo, sio kwamba tunawanyanyasa wale ambao wana leseni, hapana. Ni wenyewe ambao wanafanya haya mambo. Wamiliki wote wa leseni za utafutaji wa madini, yani prospecting licenses, leseni za uchimbaji mkubwa, yani special mining license, leseni za uchimbaji wa kati, yani mining licenses, leseni za uchimbaji mdogo, yani primary mining license, leseni za uchenjuaji, yani processing licenses, leseni za uyeyushaji zinaitwa smelter licenses, na leseni za usafirishaji, yani usafishaji, sio usafirishaji, usafishaji, yani refinery license, wanatakiwa kuhakikisha wanatekeleza matakwa yote ya leseni zao yakiwemo yafuatayo. Moja, wamiliki wote wa leseni ambao leseni zao zimetoka na hawajaja kuzichukua waje kuzichukua leseni zao ndani ya muda ulioainishwa hapo juu. Leseni zote ambazo hazijalipiwa ada na pango la mwaka zilipiwe ndani ya muda ulioainishwa hapo juu. Leseni zote ambazo hazijaendelezwa ziendelezwe ndani ya muda uliotolewa hapo juu, sambamba na kuwasilisha taarifa za kuanza kazi na taarifa za kilo robo ya mwaka. Nadhani tunaelewana hapo. Nirudie tena kwamba kuna leseni ambazo hazifanyi kazi, na bila leseni kufanya kazi ina maana serikali haiwezi kupata maduhuli yake, na serikali isipopata maduhuli, sisi kama watendaji tuko kwenye matatizo, tunakuwa kwenye matatizo kwa sababu ile mtu asiyejua anafikiri hatusimamii kazi hizi za serikali, lakini kuna wataalamu hapa, makurugenzi wako hapa na wafanyakazi wako sehemu mbalimbali. Ukienda mikoani, kila mkoa tuna afisa madini na kikundi cha kazi kule kwenye mikoa yote. Na kuna mikoa mingine tunakata mikoa kwa sababu ni mikubwa mno. Kwa mfano Morogoro, ilikuwa Morogoro. Sasa Morogoro ukienda mpaka Mahenge kule, kutoka Morogoro mpaka Mahenge ni muda mrefu kwa kwenda kule. Kwa hiyo tumekata Morogoro, iko Mahenge na Morogoro.
Na kadhalika. Kuna mikoa mingine tumeifanyia hivyo. Sasa hawa wenzetu ambao tunawapa leseni kwa dhati kabisa wanafanya mambo ambayo wanayataka wao. Sasa na sisi hatuwezi kukubali kulaumiwa kufanya kazi ambazo tunazifanya, lakini wenzetu wanazifanyia maneno ambayo sio mazuri. Nitoe mfano mmoja, sijaandika hapa. Tulitoka hapa mpaka Sumbawanga kwa shughuli mbalimbali, lakini shughuli moja ilikuwa ni kwenda kuangalia, je, makaa ya mawe yanachimbwa kihalisi na kihalisia, mbona hela hatupati? Huyo mmiliki hayupo hapa, yuko Uingereza, lakini hela zinazopatikana hapa nchini zinakwenda moja kwa moja kule, wala haziji mara popote hapa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tukifumbia macho mambo kama hayo, serious kama hayo, na sisi tunaonekana wazembe. Sasa tuliamua kwamba waje timu nzima. Kuna mkurugenzi wake mmoja ni mama yuko Dar es Salaam. Kuna jamaa ambaye ni mbia Tanzania, analalamika sana kwamba pamoja na ubia hapati chochote. Haya, tumekwenda kwenye mgodi kwa kweli uko shagala bagala. Kuna huyo kijana ametutembeza pale, ni maji chafu inaingia huko mtoni na huwezi kuelewa yale maji yatakwendaje mpaka watu wakatumia, wananchi wakatumia. Kweli hakuna mito kule, lakini yale maji yale wanayooshea makaa unatembea kule chini. Sasa sisi kama watu wenye dhamana ya Tume ya Madini hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Naomba niendelee. Vile vile Tume ya Madini inapenda kuwa taarifu waombaji wote wa leseni za madini wenye mapungufu kurekebisha mapungufu hayo tokea tarehe ya kutolewa tangazo hili ili leseni zao ziweze kusainiwa. Mapungufu hayo ni kama yafuatayo: maombi ambayo hayajalipiwa ada ya maombi, wanaomba leseni lakini sisi tunaendelea kutengeneza leseni lakini hakuna ada ambazo zinaletwa. Maombi yaliyokosa viambatisho muhimu kwa mujibu wa sheria, inabidi watoe viambatisho, hawatoi. Maombi waliokidhi vigezo vya kupewa leseni lakini hawajalipa ada ya maandalizi na ada ya pango la mwaka. Niwaeleweshe hapa kwamba mchimbaji akishapata leseni inabidi alipe kodi kila mwaka. Sio kwamba akipata leseni basi hiyo inakwenda moja kwa moja, hapana. Kila mwaka lazima alipe leseni na analipia kwenye tume. Sasa hayo wapo ambao hawafanyi hivyo, kwa hiyo tukasema hapana, hapana, lazima walipe pango kila mwaka kama ambavyo sheria inavyotaka. Ndugu waandishi wa habari, mmiliki au mwombaji wa leseni atakayeshindwa kurekebisha mapungufu yaliyoainishwa hapo juu ndani ya muda uliotolewa, hatua zifuatazo zitachukuliwa. Moja, kwa leseni ambazo hazijalipiwa ada ya pango la mwaka, leseni ambazo haziendelezwi na leseni ambazo zimeisha tolewa lakini hazijachukuliwa zitafutwa kwa mujibu wa sheria. Naomba nitoe maelezo hapo kidogo kwamba tuna kamati inaitwa Technical Committee, na hiyo Technical Committee mwenyekiti ni Profesa Mruma. Kwa hiyo tunakaa baada ya leseni, maombi yameshakuja, hiyo kamati inakaa sasa kuangalia ni nani anayekidhi kupata hizo leseni. Sasa kamati inafanya kazi kubwa sana, lakini jamaa, leseni zimekaa tu hapo, hazichukuliwi, leseni hazilipiwi. Sasa sisi tunapoteza muda na tunapoteza mtu mwingine kuja kuchukua zile leseni, kwa sababu angepata leseni achukue zile leseni, wao wamekaa kimya tu. Kwa hiyo tunasema hapana, hiyo hatuwezi kuikubali hiyo. Na pili, Maombi yote ya leseni ambayo hayajakidhi vigezo yataondolewa kwenye mfumo wa utoaji na usimamizi wa leseni ili waombaji wengine wenye sifa waweze kuomba maeneo hayo. Wanahabari, tunaelewana mpaka hapo kabisa? Nawashukuru kwamba mtu anaomba leseni, sisi kama mamlaka kwa maana ya tume tunahangaika mpaka kutoa leseni hiyo, mtu amekaa kimya pembeni pale, hana habari, anakumbushwa na maafisa madini mkoani, hana habari, anafanyiwa mambo yote ambayo tunaweza kuyafanya, hana habari. Hapana, hizo leseni sasa tutatangaza, tutawapa watu wengine ambao wana nia nzuri ya kupata hayo madini, lakini vile vile mchango kwa taifa ambalo sisi tumo. Ndugu waandishi wa habari, ifahamike kuwa dhumuni la serikali ni kuweka mazingira rahisi na wezeshi kwa wawekezaji wote nchini, lakini serikali haitamfumbia macho mwekezaji wa ndani au kutoka nje ya nchi ambaye ameshikilia maeneo bila kuyaendeleza au kuyatumia maeneo hayo kujipatia fedha kisha kuwekeza nje ya nchi. Nilizungumza pale nyuma kidogo kwamba huyu jamaa ambaye yuko Rukwa, yeye yuko Uingereza. Sasa wale wanaochimba pale sijui wanauza wapi, ile hela wanayoipata wanampelekea Uingereza. Ni kama sisi sio yaani mimi nasikiliza hii nakwenda kuona huku mpaka unacheka, unasema huyu mtu anatuona sisi kama mazezeta, haja achukue mali yetu hapa, achukue na hela aende kwake, huku hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo tumesema hapana, hiyo hatuwezi kukubali swala kama hilo. Na labda niseme tu, sio mara ya kwanza tunalizungumza hili. Hata huko nyuma waandishi wa habari mliobobea, mnakumbuka nyuma tulikuwa kule tuliwahi kuzungumza masuala kama haya, lakini tunaomba tuyarudie tena. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kuwa dunia inaendelea kujielekeza katika uwekezaji wa madini ya kimkakati yanayohusika katika utengenezaji wa vifaa vya kisasa na kielektroniki ikiwemo magari yanayotumia umeme ambayo ni rafiki kwa mazingira. Tutumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kwa kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika madini haya, kwa kuwa tayari taarifa za kijiolojia zinaendesha uwepo wa madini haya hapa nchini. Kuna mfano ambao uko wazi kabisa, wazi kabisa. Kule Ludewa kuna Liganga, kuna chuma na makaa ya mawe. Kwa bahati nzuri, mimi nilikuwa katibu kaimu mwenyekiti wa NDC. Nimekaa pale kama kaimu, sio naibu, sio kaimu, naibu zaidi ya miaka 10. Ndivyo nilivyojua Liganga na Mchuchuma. Ndivyo nilivyojua kuna mambo ya kihuni yanafanyika. Kuna kampuni ya Kichina ilikuwa inaitwa Sichuan Honda, ndio waliotaka leseni ile na waende waanze kuchimba. Wakalalamika kwamba barabara ya kutoka Njombe kwenda Liganga ni ina makona mengi, alafu ni nyembamba. Ni nyembamba. Hamwezi kuamini kilichotokea. Serikali ilikubali maombi yao, barabara ikapanuliwa, barabara ikajengwa kwa simenti. Mimi nimeshapita ile njia mara mbili, sio zamani sana, nimeshapita mara mbili. Barabara ni nzuri, imepanuliwa, ni simenti, imekwenda mpaka mahala ambako madini hayo yapo.
Sasa tukirudi nyuma kidogo, wale jamaa Sichuan Honda, sitaki kwenda kwa undani sana, na undani kabisa wa watu hao ulikwenda vibaya, kwenda vibaya, walitudanganya. Kwanza zile koa ambazo wanazichimba inatakiwa zije GST. GST iziweke zile kuendelea kuangalia ni za namna gani na zinafaa au hazifai namna gani. Walikuwa waleti. Na lugha ambayo walikuwa wanatumia Kichina. Sasa Watanzania wenzangu, kweli tutaelewa Kichina, tutaelewa wanazungumza nini? Kwa hiyo walifanya uhuni, lakini taarifa ambazo ninazo siwezi kuzisema hapa. Wale wawekezaji inayosemekana waliadhibiwa. Waliadhibiwa. Sipendi kuingia undani kwa sababu ni jambo nyeti sana hilo, lakini kwa kweli wale ndio walituvurugia. Walikuwepo wengine, Subhash Patel naye alikuwa na sehemu, bahati mbaya Mungu alimchukua, na wengine siwezi kuwataja, nao walikuwepo pale, lakini ikaonekana hii kitu haiendi. Wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walikwenda pale wakachukua wakafanya ile EIA, Environmental Impact Assessment. Sasa ile baada ya kukamilika inatakiwa iende sasa kwenye mikono inayohusika kusudi kuwalipa wale wenyeji ambao wako sehemu ile. Na declare to interest, nilipokuwa makamu mwenyekiti wa NDC, mimi ndio nilipewa jukumu la kusoma ile document ya Environmental Impact Assessment. Nilikuta kuna mapungufu mengi, nikasema hii inabidi irudiwe kwa sababu ilivyo hivyo haiwezi kutufikisha mbali. Sasa nikawa nimeshaondoka kule, sijui iliendelea wapi, lakini taarifa ambazo tunazo ni kwamba wale wananchi sasa hivi wako kwenye mlolongo wa kupewa mafao yao. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba ile kazi ambayo ilifanyika iliweza kutoa kuwa nzuri, na ndio maana wananchi sasa wanaelekea kupewa maduhuli yao. Sijui kama ni kweli au ni kweli, lakini RM wetu tunaweza tukamuuliza, anaweza kutueleza kitu gani kinaendelea huko. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumaliza, nitumie fursa hii kwa taarifu kwamba serikali imekamilisha kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii za mwaka 2023, mwaka huu. Hizo kanuni zimeshatayarishwa. Kanuni hizi zitawasaidia wamiliki wa leseni kuwa na mwongozo wa namna bora ya kutoa huduma kwa jamii zinazozunguka migodi yao. Ni matumaini yetu kuwa wamiliki wote wa leseni watazingatia kanuni hizi ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Ndugu waandishi wa habari, taarifa zaidi juu ya maelekezo haya itatolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na tovuti za wizara. Wizara mama ndio inatusimamia wizara na Tume ya Madini. Hivyo vyombo labda niseme tu ni kwa wizara ni www.madini.go.tz na tovuti ya Tume ya Madini ni www.tumemadini.go.tz.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela?
Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.